Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Kwanza kabisa ni kupeleke Moscow. Huko Moscow ni kwamba rubo bilioni 200 za ziada sawa na dola bilioni 3 za mapato yasiyo ya mafuta na gesi ya Urusi yanawezesha nchi hiyo kutatua masuala yanayohitajika, Rais Vladimir Putin amesema Jumatano katika mkutano wa kwanza na wajumbe wa baraza la mawaziri mwaka huu. Nikimnukuu anasema, tunajua mapato ya ziada ya bajeti yanayohusiana haswa na mapato yasiyo ya mafuta na gesi na sio mafuta au gesi. Hii inatupa fursa kutatua kazi zote tulizoweka kwa maendeleo na kwa mambo ya sasa ambayo ni mazito na muhimu. Maendeleo ya uhuru yanapaswa kupatikana kinyume na shinikizo lolote kutoka nje, alisema kiongozi huyo wa Urusi. Kwa hakika tunahitaji kufikia azimio la masuala yanayohusiana haswa na maendeleo huru, huru katika siku za usoni, kinyume na shinikizo na vitisho vya nje, Putin alisema. Wakati hayo yakiendelea, Poland itaipatia Ukraine mizinga kama sehemu ya kuungwa mkono na muungano wa kimataifa. Rais wa Poland Andrzej Duda amesema katika mkutano wa pamoja na wanahabari na viongozi wenzake wa Ukraine na Lithuania mjini Lvov. Anasema, tumeamua kwamba msaada huo utatolewa na Poland kwa Ukraine, Duda alisema alipoulizwa kuhusu kusambaza mizinga katika matamshi yaliyotangazwa na televisheni ya Poland. Anasema, tunataka muungano wa kimataifa na tumeamua kuchangia kifurushi cha kwanza kwa muungano huu wa kimataifa. Mizinga ya Leopard itapelekwa Ukraine. Poland tayari imefanya uamuzi. Poland ina mizinga 126 Leopard 2A4 na mizinga 105 ya Leopard 2A5 inayohudumu na vikosi vyake vya jeshi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Twende kwenye uwanja wa vita. Wanajeshi wa Ukraine wamewatesa wakazi waliotekwa wa Jamhuri ya Watu Donetsk kwa maji na kuwapiga umeme na kuwapiga wafungwa wa zamani. Wafungwa wa zamani walisema kwenye video iliyowekwa Jumatano kwenye channel ya Telegraph ya Ombudsperson ya DPR Daria Morozova. Mateka wengine walivumilia mateso kama hayo. Mmoja wao alisema kwamba wanajeshi wa Ukraine pia walipiga simu kwa jamaa zake kusema kuwa ameuawa. Kulingana na Morozova, wakazi 14 wa Donetsk People's Republic walioachiliwa kutoka utumwani Ukraine wanarejea nyumbani. Wapiganaji hawa walikuwa sehemu ya hatua inayofuata katika kubadilishana kati ya Urusi na Ukraine ambayo ilifanyika Disemba 31, 2022. Walipata huduma ya matibabu ya haraka katika mikoa mingine ya shirikisho la Urusi na wakaendelea na maisha. Kwingineko, waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu amefanya uteuzi mpya katika kamandi ya kijeshi ya operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine, wizara ya ulinzi imeripoti Jumatano. Mkuu wa wanajeshi Jenerali Valery Gerasimov ameteuliwa kwa kamanda wa kundi jumuishi la askari. Manaibu wake ni kamanda mkuu wa jeshi la wanaanga Jenerali Sergei Surovikin, kamanda mkuu wa jeshi la wanaanga Jenerali wa jeshi la vikosi vya chini Oleg Salkov, na pia naibu mkuu wa wafanyakazi mkuu wa jeshi la Urusi Kanali Jenerali Alexei Kim. Wizara hiyo ilisema uteuzi mpya katika operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine unahusiana na wigo mpana wa majukumu na hitaji la uratibu wa karibu kati ya matawi na huduma zote za kijeshi. Mnamo Oktoba mwaka jana, Shoigu alimteua Surovikin kama kamanda wa kikundi cha pamoja cha vikosi vya Urusi katika operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Surovikin pia amekuwa kamanda mkuu wa kikosi cha wanaanga wa Urusi tangu 2017. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Haya, tuendelee. Nchi za magharibi zikiongozwa na Marekani ziko tayari kuendelea kuipelekea Ukraine silaha ingawa hifadhi zao zinapungua. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amewaambia waandishi wa habari. Anasema hadi sasa tumeona kwamba nchi za magharibi zikiongozwa na Marekani zimeonyesha utayari wao wa kuendelea kutenga fedha na kusukuma kwa Ukraine. Wakati huo huo, tunaona pia matatizo fulani na tata ya kijeshi na viwanda ya nchi hizi pamoja na kupungua kwa hifadhi zao za silaha na risasi. Hata hivyo, tunaendelea kuzingatia matamko yao kwamba pamoja na matatizo yote wataendelea kuisukumia Ukraine silaha. Msemaji wa Kremlin alibainisha kuwa kuna watu katika nchi za magharibi ambao wameanza kujiuliza kama Kiev ilikuwa ikitumia vyema misaada ya kifedha iliyopokea. Wakati akijibu swali la kufafanua kuhusu ikiwa data hiyo inaweza kuchukuliwa, kwa mujibu wa hesabu zetu, nchi za kigeni na mashirika ya kimataifa yametoa msaada wa kifedha kwa Kiev unaofikia zaidi ya dola bilioni 150.8 tangu kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi nchini Ukraine. Takriban theluthi moja sawa na dola bilioni 48.5 zilikwenda kwa mahitaji ya kijeshi ya Ukraine kwa Kwa hivyo kiasi cha jumla misaada ya magharibi kwa Ukraine tangu kuanza kwa operesheni ya kijeshi ni mara 2.7 zaidi ya bajeti yake ya 2022, dola bilioni 55.5, na msaada wa kijeshi kwa Kiev pekee tayari unachangia asilimia 94.9 ya matumizi ya ulinzi ya Urusi mwaka jana, sawa na dola bilioni 51.1. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko bwana, makamishna wa haki za binadamu wa Urusi na Ukraine wamewezesha kuachiliwa kwa askari 40 wa Urusi na 40 wa Ukraine. Ombudswoman wa Urusi Tatiana Moskalkova amewaambia waandishi wa habari. Hakutaja ni wakati gani kubadilishana kati ya nchi hizo mbili watu hao waliachiliwa. Moskalkova pia alisema kuwa katika mkutano na Lubinets uliofanyika mapema, seti 10 za maswali zilijadiliwa, ikiwa ni pamoja na kutoa usaidizi wa kurudisha hati zinazoruhusu watu kupokea pension. Kulingana naye, baadhi ya rekodi za ajira zimepotea kutokana na hatua za kijeshi. Vilevile, msemaji wa rais wa Urusi Dmitry Peskov amesema kuwa operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine inaonyesha mwelekeo fulani chanya. Wakati huo huo, alikwepa kuzungumza juu ya ukombozi wa Soledar na kuongeza kuwa mafanikio yatapatikana wakati malengo ya operesheni maalum ya kijeshi yanafanikiwa. Shukran kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.